Mume wangu, mbona nakupikia chakula na haukigusi hata hicho chakula chenyewe, wala hata uangalii hicho chakula ni kimepikwa chakula gani eh? Na pesa unayoniachia sasa hivi hata chakula haitoshi kupika. Lee, mimi sijakuzoea hivyo. Una tatizo gani? Ama ndo hao wanawake zako wa huko nje sasa wameanza kukupikia, unaona sasa chakula changu mi ni kama matakataka. Unajua Lee, natumia muda wangu kukaa jikoni kukupikia ili mume wangu ule chakula kizuri, usile chakula cha barabarani. Mm? Nakupenda kwa mapenzi yote, lakini naona mambo ambayo unaonifanyia sasa hivi mi mwenyewe siyaelewi. Naelekea kuchoka Latifa mimi eh? Ukija mara visa, mara hapa, mara pale, shida ni nini Lee? Si uniambie kama umenichoka na unitaki niambie.
Mshenzi mkubwa we, usiniambie upumbavu hata siku moja. Umesikia? Hata siku moja. Mm? Tena wewe nilikujitolea tu kukuoa, wacha nikuambie ukweli, nilijitolea kukuoa nikakuweka ndani. Kwa hiyo hakuna mtu yoyote ambaye aliweza kukuoa wewe kutokana na vile ambavyo sehemu nilipokutoa. Mm? Ulikuwa nimekuleta hapa yani kama sijui kitu gani. Sasa hivi umekula, umenenepa, umejaa, unaona sasa unaweza kubishana na Bwana Lee, eh? Unaweza kubishana na Bwana Lee aliyekuambia utoke ngwaranja zako hapa na kuzileta kule ofisini kuja kumgombeza mfanyakazi wangu ni nani? Na aliyekuambia wewe usome message katika simu yangu ni nani? Hivi unanijua vizuri mimi? Unanijua vizuri? Unajua huyo mwanamke naweza nikamwoa mke wa pili, japo nilikuwa nimemkataa.
Oh, kumbe hiyo ndo sababu. Ungeniambia Latifa mi nijue. Kumbe mwenzangu na visirani kutokana na kile nilichompasha yule ngariba wako. Mm? Na bado nitamsema, na nikiamua hata nitaenda kwenye mitandao ya kijamii nikaandike niseme. Umesikia wewe Mr. Lee? Huna chochote cha kuweza kuniambia mimi na hauwezi kunizuia uhuru wangu binafsi heti nisimseme. Kwa sababu gani? Saa 8 usiku anatuma message. Anatuma message ya nini? Na kwa nini atume message? Eh? Lee, tuna mtoto. Naona hata hujatoka ukatoa ngwaranja zako hapo ukasema ngoja nikamsalimia yule mtoto shuleni. Hata siku moja hujatoka Lee. Alafu unategemea mimi nikufanye nini? Hey, na bado ongeza na lingine na lingine unafikiri naogopa? Sasa hivi nimekuwa sugu wa hayo makofi ambayo unanipatia. Wacha nikwambie Mr. Lee, Ukitaka nikate shingo kabisa, lakini sitokaa kimya eti nikuona unafanya upumbavu Latifa nikae kimya. Napigania maisha ya mtoto wangu na sio wewe. Wewe unaweza ukaenda ukaoa wa pili na watatu na wanne na watano, lakini mimi hata siku moja huwezi kunifananisha na hao mbuzi wenzio.
Naona sasa umepata pa kupumulia, umeanza kunipigia kelele, eh? Umeanza kunipigia kelele sasa. Sikiliza nikwambie, huyo Eric ambaye haumtaki ndo atakuwa mke wenzio, na hiyo jeuri ambayo uko nayo itakuisha. Nakwambia itakuisha. Unaniambia mtoto mtoto, kwani huyo mtoto nilizaa peke yangu? Si nilizaa na wewe? Nenda hata wewe ni mama yake ukamwangalie. Tena siku nyingine usinipandishie mdomo, kwa sababu utajikuta huko nje na mabegi yako.
Yeah, mama, na sisi tumepata nyumba yetu, tumepata nyumba yetu tuweze kukaa mamangu, tuweze kuenjoy maisha. Ha, jamani, mjomba ana roho nzuri, mjomba anatupenda eh? Mpaka ametununulia nyumba hivi mamangu. Eh, mshukuru kakako, ametusomesha, ametununulia nyumba na bado tukimaliza shule tunaenda kufanya kazi kwenye ofisi yake. Ameshaniambia mamangu, hii ni baraka, tena baraka kweli kweli. Mi namshukuru mjomba jamani, kwa sababu bila mjomba katika maisha yetu sijui tungeishije mama. Eh, hey. Hivi wewe punguani, mm? Hii nayo unaona ni nyumba eh? Hii utafananisha na ile Joseph anayokaa. Joseph kaja kuniweka kwenye hiki kibanda vyumba vitatu, mimi dada yake, yaani akaishi kwenye ghorofa bangalo. Mimi nimemfanyia kazi kipindi chote hicho, yaani anakuja kuniweka hapa. Joseph amenikosea sana. Joseph amenitumia. Joseph alikabidhiwa na wazazi wangu aweze kunilea, lakini hivi vitu ambavyo ananifanyia Joseph sijui nitamlipa nini. Mm. Kaka anapaswa kumlinda dada yake eh? Kama jinsi wazazi wetu walivyosema tusitengane. Leo amenitenga, amekuja kuniweka katika hivi vyumba vitatu, alafu we pumbavu unakaa unashangilia eti mjomba.
Mjomba angekuwa ni mjomba wako, angekuacha ukae kwenye lile bangalo. He, mama, yaani kumbe hujafurahi. Mi nikajua umefurahi mamangu sisi kuweza kupatiwa hii nyumba, kwa sababu mamangu, hii nyumba ni nyumba nzuri na ina kila kitu. Mjomba ameweka kila kitu. Sasa kwa nini tusifurahi kwa hiki ambacho ametupatia? Mama, sisi tungekuwa na uwezo wa kujenga hii nyumba ya vyumba vitatu. Si tumshukuru hata mjomba kwa kutupatia hii nyumba. Mbona wewe tokea mjomba seme yule mtoto ni wa kwake, yaani mamangu umekuwa na hasira, mamangu unagombana, mamangu unapambana. Ni nini shida eh? Mama, hebu tuseme kwa mfano mjomba leo amekufa, watoto wake wakaamua anaiuza ile nyumba, sisi tungekaa wapi? Ungekuwa hata na sauti ya kuwakataza? Hauna, kwa sababu ni mali za baba yao. Mama, mshukuru mjomba. Hivi we Flora, unajua mimi nimepoteza muda kiasi gani katika kumlelea watoto wake huyo Sharon na Marco? Unajua nimekaa pale namlea huyo Joseph, na hakikisha anaenda kazini ni msafi, na hakikisha amekula, na hakikisha nyumba ni safi. Ni nani ambaye anafanya? Ni mimi Joyce. Leo aje niweke katika hiki kibanda. Hey, ameweka vitu, lakini thamani ya mimi kuweza kumlelea wale watoto mpaka wakafika pale, sio weka kajumba, Sio aka kajumba. Angetakiwa na mimi anijenge nyumba kama anayoishi yeye. Joseph sio kuja kunijengea kajumba kadogo namna hii. Yaani huu ugomvi ambao Joseph ameutafuta, hata huyo mtoto wake nahisi hatokaa kwa amani, kwa sababu lazima nimuonyeshe mimi ni Joyce, asiniletee ujinga. Sina la kusema mama, wewe ni ndugu, wewe na Uncle Joseph ni ndugu. Sasa kama utaamua kuyaharibu mwenyewe kwa tamaa zako za kutaka kuwa kama Uncle Joseph, ni we mwenyewe. Mimi mamangu nimeshakwambia hauwezi kufanana na Uncle Joseph. Uncle Joseph anafanya kazi asubuhi saa 6 na jioni. Wewe umemlelea mtoto lakini watoto, lakini na yeye amekusomeshea watoto wako. Tuangalie sisi mama, mdogo wangu anakaribia kumaliza form 6 na mjomba bado anamsomesha. Mimi niko chuo, hata yani mkopo sikupata, ni mjomba ambaye ananilipia hiyo ada ya shule. Sasa mama, unataka mjomba afanye nini tena mamangu? Mamangu, kuwa na moyo wa shukrani. Unapokuwa na moyo wa shukrani unaendelea kupata vikubwa zaidi.
Larry, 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 my friend, kwa nini umeamua kufanya hii kazi ambayo unaifanya? Kwa sababu mimi ninavyojua, wewe una uwezo wa kupata mwanamke yeyote ambaye unamtaka Larry, lakini yani unajipa kazi ya ziada kwenye kutafuta mpenzi. Yani hapo ndo ninaposhangaa. Wewe ni bosi, ni bosi wetu eh, Larry. Hebu fikiria mtu akikukuta ama wale ambao wamewekeza katika kampuni yetu wakikukuta katika kale kagari ambapo unakazimaga ili ukawe kama taxi driver kwa ajili ya kumpata mpenzi, watasema nini? Hmm? Larry, you can choose any woman you want. So lazima uanze kujiforce na kuanza kufanya vitu vya ajabu. Unajua sometimes mi najiuliza hawa maboss huwa mnafanya nini? Yaani ni nini ambacho mnakiogopa mpaka umeamua kuingia ukawa unafanya vitu ambavyo unavifanya sasa hivi? Chris, let me tell you one thing. Unajua hawa wanawake huwa wanapenda watu ambao wako na vitu. Sasa mimi nataka mwanamke anipende nikiwa sina kitu. Ndio maana ninakuwa natumia mbinu hizi. Mambo ya ubosi we achana nayo. Tena hata ukinikuta katika wakati nimetega mingo zangu, we pita tu, nenda. Chris, nitakuelewa, lakini wewe hauelewi haya mambo. Nikimpenda mwanamke kwa ajili ya kitu, hebu niambie, hii kampuni yangu siku imeanguka, huyo mwanamke atanikimbia na ataniacha. Kwa hiyo wacha mi niende kwenye kazi yangu, ila usimwambie mtu. Hii ni siri yetu mimi na wewe Chris. Sawa boss, hakuna tatizo. Mimi nikutakie kila laheri na mafanikio tele katika hicho ambacho unakitafuta, na I hope utapata mwanamke ambaye ni mzuri, atakaye kusikiliza na atakuwa mstaarabu. Sitegemei umeteseka kiasi hiki katika kutafuta mpenzi, alafu kaja ukapata tena mpenzi wa ajabu ajabu. Nitasikitika sana Bwana Larry. Usiwe na shaka kabisa, umesikia Chris, mambo yataenda vizuri. Mimi na imani na hichi ambacho ninakifanya. Wacha niwahi, saizi wanakaribia kutoka, si unajua tayari kuna mwanamke pale tayari ameshanivutia. Kwa hiyo ngoja niende nikaendelee kutega mingo zangu.
Mama, samahani kwa kuja bila taarifa, lakini nilikuwa na shida kidogo, kwa hiyo nilikuwa nahitaji kuzungumza na wewe. Sijui mamangu naweza nikakueleza kwa sababu Nimepita mara moja tu, then kuna mahali ambapo naenda. Unaweza ukasema hapa ni nyumbani kwako kama palivyo kwa mwanangu Lee. Kuna tatizo gani? Ama ulikuwa unahitaji nini? Mama yangu, mimi na Lee kwa sasa hivi tumekuwa wagomvi. Hakuna kitu ambacho tunasikilizana. Lee ana wanawake mama yangu. Na nimeshajaribu kumwonya nao wanawake. Leo ananitishia anataka kaoe mke wa pili. Mimi Latifa sipingi yeye kuoa mke wa pili, lakini aoe tukiwa na maelewano, sio aoe kwa ajili ya kunikomesha mama yangu. Mtoto yuko shule, kama unavyojua Rajabu yuko shule, lakini hata siku moja hajatoka kwenda kumwangalia Rajabu, na Rajabu ni mtoto wake. Sijui mimi ana mpango gani, sijui amekueleza nini mama yangu, lakini mi naona mimi nachoka, nachoka kweli kweli mama. Naomba uzungumze na mwanao. Yaani watoka huko utokako wakuja kuniambia mimi Lee ana mwanamke mwingine, nizungumze na Lee kuhusu mwanamke mwingine? Wanaume wote huwa wana wanawake wengine, lakini wewe kama anakuheshimu, wewe kama anakujali, wewe kama mahitaji yote ya ndani ya nyumba unayapata. Sasa huyo mwanamke mwingine wa Lee, wewe akuhusu nini? Mpaka wafunga safari wakuja na vibwebwe. Nikajua kuna tatizo, labda hamjala niwapatie kitu chakula. Nikajua kuna shida nyingine, mtu mgonjwa, unakuja kuniambia Lee ana mwanamke mwingine. Wacha nikwambie, hata baba yako hapa nyumbani alikuwa na mwanamke mwingine, lakini mwisho wa siku alizunguka, nilimpa nafasi na alirudi hapa nyumbani. Sasa wewe unataka umfungie Lee, unampa nini huyu mwanangu? Kumbe Lee hajatoka mbali, tabia anazojifunza ni za kwako wewe mama mkwe. Kumbe Lee yale ninayomwona nayo amerithi kwako. Yaani wewe wa kuniambia hayo, mimi nimekuletea mama yangu ili ufanye suluhu, unaniambia hayo maneno ambayo unayoniambia mimi. Mambo yenu wewe na baba mkwe mimi yananihusu nini wakati nimekuja hapa na tabu zangu? Kama unaona hilo ni sawa la mtoto wako kuwa na mtu mwingine, mama yangu, unachokitafuta kwa huyo Lee hakitokuwa kizuri, na unanijua mimi Latifa. Kama haunijui vizuri, naomba uende kwa Mtogole ukaulize vizuri, watakupa taarifa zangu. Haya, mimi nakwenda, lakini utakachokisikia usishangae, kwa sababu na mimi nina maamuzi yangu, na nikichefuka nachefukwa kweli kweli. Tena na ukome kuja nyumbani kwangu kuja kunieleza ujinga. Yule ni kijana wangu, tena kijana rijali rijali kweli kweli, umesikia? Fanya utoke uende, umesikia? Latifa sijui kitu gani, ataoa hata wanawake 6. Dini yetu inaruhusu ni 4, lakini hata kama ana pesa anaweza kapitiliza hata 10. Fanya uende na kuwa na moyo wa kuwapokea wenzako na kuwajali wenzako. Wanawake wako wengi sana, unategemea wakikaa huko mtaani nani atakayewaoa? Acha roho ya majivuno na roho ya kiburi. Nenda,